Wahanga ambao walipatikana na hili tukio walikuwa wanaishi hapa kama watu ambao wameomba kujihifadhi kwa kipindi ambacho tunaendelea na ujenzi, na wameendelea kukaa, lakini kweli hapa kumekuwa kuna matukio ya wizi. Usiku kama saa 8 na dakika 40 ndio waliponipigia simu. Tena nipigia simu jirani, anasema hawa watu wamevamiwa. Baada ya kupokea ile simu, kwanza nikachanganyika, nikawa sijui nini cha kufanya. Baadaye nikapiga simu polisi. Polisi wakasema ngoja tuelekee eneo la tukio. Basi wakaniambia kwamba wamemvamia, wamemshambulia na yule binti yake wamembaka. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana.
Nilitoka sokoni kwenye saa 11. Nilipofika hapa nilikuta wamebomoa dirishani hapa, majambazi akaingia ndani. Alibomoa kutumia lile jiwe la ardhi walioweka pale. Akang'oa lile jiwe, akabomoa dirisha, akaingia ndani, akaiba skrini, akaiba na nani zake zote akabeba. Nachoomba, naomba polisi waje huku mtaa Misengereni watuzidishie doria. Manake majambazi vibaka wamezidi. Mara nyingi nikiacha hata chombo hapa nakuta wamebeba. Ukiacha kitu ukisahau hata kanda mbili wanabeba.
Kwanza katika kata ya Ilembo inakuwa kwa kasi kila siku ziendako kwa Mungu. Lakini pili, sasa matukio kama haya kwanza huwezi kuyakwepa kwa sababu mji unakuwa. Lakini tuna stendi hapa, stendi kubwa, watu wanakuja wa kila aina. Kwa hiyo sisi kama kata kwanza tulishachukua hatua kwa maana ya kutengeneza ulinzi shirikishi. Sasa pamoja na kutengeneza ulinzi shirikishi, na wale tunawafuata na wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo ni lazima ukutane na hizo changamoto. Lakini haya matukio mimi naamini kwenye kata ya Ilembo bado sisi tuna mkakati kama ODC kuendelea kuhimiza ulinzi shirikishi, lakini pili kuchukuana hatua kwa watu ambao wanahamia bila taarifa yoyote katika kata hii ya Ilembo.
Kulikuwa na matukio hapo Misengereni, kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alifanyiwa kitendo cha ubakaji, lakini yule walimuingilia ndani ya nyumba wakafanya hicho kitendo na kuondoka kwa nia tu ya kujifurahisha wenyewe mwili wao, maana hawajaiba chochote, hawajafanya kitu chochote. Na vile vile katika uhalifu huo jeshi la polisi tumejipanga na tunaendelea kufanya misako mikali sana na doria kali maeneo mbalimbali katika maeneo yetu ya mkoa wa Katavi.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah bwana, tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa? Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu Yangu sasa, hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana. Basi
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.